Katunzi na askofu mkuu wa kanisa la Christos Assemblies of God (CAG) na mchungaji Dr. Rachel Katunzi wakukaribisha katika mkesha mkubwa wa mwaka mpya. Anza mwaka 2025 na Bwana. Ni usiku wa maombi ya vita ya kuvuka lango la mwaka 2024 kuingia lango la mwaka 2025. Ni usiku wa kufungua lango la uchumi. Ni usiku wa kufungua lango la ndoa. Ni usiku wa kufungua lango la msimu mpya. Ni usiku wa kufungua lango la elimu. Ni usiku wa kufungua lango la ufufuo na uzima. Ni usiku wa kufungua lango la kikazi. Ni usiku wa kufungua lango la mwaka. Ni usiku wa kufungua lango la mbingu. Ni usiku wa kufungua lango la usawi. Ni usiku wa kufungua lango la uponyaji. Sema tena, ni usiku wa kufungua lango la siku 365 za mwaka 2025. Maana Bwana asema katika Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa kwanza, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Na mnenaji mkuu ni Bishop FJ Katunzi.
Mwaka 2025 umebeba vitu vya thamani, lakini hutavipata kiurahisi. Mwaka 2025 hautakuwa mwaka wa masiara. Ukisipojipanga ukapangilia mambo yako, ukayaombea mambo yako, watakaovuka ni wachache.
Huu mkubwa kabisa wa mwaka mpya ni Jumanne ya Desemba 31 mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 6 kamili za usiku. Anza mwaka 2025 na Bwana.